Hello, habari ya jioni. Nilisema maswali mengine nitayajibu, maswali mengine nitayajibu, kuna mengine sitaweza kujibu, lakini nao saa hizi ni jioni, si unaona giza, giza itaingia. Unaona huko ni nje, upande wa nje, alafu sasa upande wa ndani ni mpango mzima Fundi Martin. Kuna maswali mengine nilisema nitajibu, mengine sitajibu. Unaweza kuingia mleti, unaruhusiwa. Kuna hizi screen kama hizi, kuna mtu nimeona niuliza mbona hizi takataka nimejaza hapa. Hizi screen huwa zinanunuliwa vile ambavyo zimevunjika na kuziweka hapa siweki kwa sababu zinanunuliwa. By the way, zinanunuliwa kilo moja ni shilingi nadhani 50. So unaona kupata kilo kama 100 ni vitu mpaka usipile, usiweke kadhaa na uchukue muda mrefu sana kuziweka, inakuwa ni stress. Lakini kule kuziweka, kule kuwa naziweka vizuri, kuna hizi fiber kama hii. Hii ni simu ya Huawei. Hii simu inaweza kuwa, unaweza kupata simu kama hii na shida ya backlight. Backlight zake huku ziko huku chini. Screen imechoma backlight, lakini simu ni nzima. So badala ya kubadilisha screen yote, huwa unabadilisha hizo lights. Unabadilisha lights, ikichomeka huwezi rekebisha. Huwa unafanya kutoa kwa screen nyingine, kioo kingine, kioo ambayo ni nzima, ni kizima lakini kimepasuka pasuka. Halafu kuna tena issue ya wale wananunua, wale wanazunguka wanasema tusiweke vizuri, tusitupe, kutupa zinajaza takataka. Halafu ni vitu pia sina uwezo wa kukanya, mtu akikanyanga anaweza katika. So kwa mambo ya recycling tunawawekea, si kuwa na roho mbaya unatupa kila kitu na ni kitu inahitajika kwa mredi. Halafu kuna issue na nini tena, nimewaelezea kuhusu hizi screen, kuna fiber zake connector huwa ni siko sawa, backlight zinatumika na mambo ya recycling. Halafu kuna mwingine ameniulizia hizi rubber band za kazi gani? Hizi rubber band mtaziona benki peke yake, mtaziona benki, zinafungia pesa benki, na wale wanafanya masuala ya M-Pesa zinafungia pesa, lakini kwa fundi, mafundi wanajua matumizi ya hizi rubber band. Hizi hakuna haja ya customer nimuelezee, mafundi peke yake wanajua matumizi ya hizi rubber band. Na kuna niko nazo by the way, nanunua nyingi, ni kibao, ni nyingi. Hii ni box nzima, hii ni box zinanunua bookshop. Zina kazi muhimu sana katika hii kazi ya kutengeneza simu. Kuna zile vioo zingine mpaka uweke ngamu, halafu screen kujishikilia vizuri na iwe na itoke vizuri na muonekano mzuri, imelala kwa simu vizuri, huwa inahitaji clips mpaka unaifunga vizuri. Hiyo ndio kazi ya hizi rubber bands. Ni kwa sidhani kuna makosa ya kuwaelezea kwa sababu kuna watu wengine kama daktari mwingine alikuja hapa, customer wangu huwa anamtengenezea simu, akaona anatumia scalpel, akaniambia unajua una hiyo ni una misuse hiyo kitu, si ya kazi ya si ya hiyo kazi. Nikamwambia mimi naitumia na kazi yangu, na kama pengine kuna sheria inakataza matumizi ya hizi vitu katika kazi vile ninayoitumia mimi, naweza kuikatia kucha. Unaona, scalpel naweza kukata kucha, naweza kuitumia kwa matumizi mengine katika hii kazi yangu. So vitu vingine unakuta kuna vitu vingine ninatumia zinatumika kwenye kazi ya simu na katika field zingine, katika kazi zingine ni vitu ambazo zinatumika sana katika hii shughuli nzima ya kutafuta riziki. So mambo ya screen nimewaelezea, zile broken screens, rubber band nimewaelezea, na kuna hii pin ina matumizi yake hii ina matumizi yake. Kwa hivyo hii sitawaelezea, lakini kwa sababu unaona nitakufunga mtandio. Wewe kama unaifungia mtandio, kuna ile kazi inafanyiwa hapa. Haina kazi nyingi, lakini na prefer kutumia kuliko zile fupi. Natumia manake iko na handle. Unaona hii iko na mali, iko na place mzuri unashika. Iko na handle mzuri unashika, kile unaiona unashika, na huko mbele iko sharp. So kama ni kitu unataka Kudungia kutumia hii pin hiyo, hizo wanatumia pin za aina hiyo. Kwa hivyo leo tumekuwa pia na issue ya stima kama jana. Watu wa Kenya Power sijui wanatupangia nini. Laini yetu imekuwa na shida ya stima, siku imeisha vizuri. Wateja wangu wote ninawatakia usiku mwema, kalale vizuri. Kesho tupatane inshallah, tupatane kesho asubuhi.